بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Viongozi wangu, balozi wetu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, mudiri wetu wa Jamiatul Mustafa Said Arif na viongozi wengine wa jamia, mashekhe nyote mliopo, rafiki yetu na kipenzi chetu Khalifa Khamisi na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awalan ataqaddamu lakum bibalighi alhuzni aljasim والعزاء والمواساة إلى الشعب الإيراني قاطبة وإلى ولي أمر المسلمين الإمام الخامنئي على ذكرى شهادة الحاج قاسم سليماني ومرافقيه، وعلى إثر هذه التفجيرات الجنونية التي ذهبت ضحيتها العشرات ظلما وعدوانا. في هذه الفترة، فترة الحزن والأسى، نعلن تضامننا مع الشعب الإيراني المسلم الشيعي، كما نعلن أمام المرجع الشيعي ونائب الإمام الحجة ولي أمر المسلمين الإمام الخامنئي المفدى أننا نقف مع كل الشرفاء في العالم ضد الإرهاب والقتل المجرمة والعنصرية البربرية، ولن يكون لهم موقعا في africa عامة وفي تنزانيا خاصة وفي دار السلام دار الأمن والأمان، والله ولي التوفيق. Niliona nitangulize utangulizi huo kwa ndugu zetu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa sababu hawataki kujifunza Kiswahili. Baada ya utangulizi huo, nianze maneno yangu ambayo hayatochukua zaidi ya dakika 20 kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na wala msidhanie wale waliouawa kwa sababu ya kutetea dini ya Mungu, na wala msidhanie wale waliouawa kwa sababu ya kutetea Uislamu, na wala msidhanie wale waliouawa kwa sababu ya kutetea umoja na mshikamano na amani, kwamba watu hao wamekufa, bal ahya, watu hao wako hai mbele za Bwana wao wanaruzukiwa. Unwani iliyopo juu hapa inasema Qaidul Qulub Mihwaru Tauhid, Mihwaru Tauhidi Ahrari Alalam, ndio unwani ya mazungumzo yetu, na ambayo mimi nataka kuiweka Kiswahili hivi kwa sisi watu wa hauza, kwa sisi watu wa vilemba ambao sio majenerali wala sio watu wa siasa.
Sisi tunamwangalia Qasim Suleiman kwamba bwana mkubwa huyu kwanza ni shekhe, na mimi namuita Qasim Suleiman. Shekhe Qasim Suleiman ni bingwa wa amani. Shekhe Qasim Suleiman ni bingwa wa amani. Katika kumwelezea Sheikh Qasim Suleiman au Haji Qasim Suleiman, kwanza jambo moja ambalo hili hatosahauliwa nalo ni muharabatuhu lilirhab. Muharabatuhu lilirhab. Haji Qasim Suleiman au Sheikh Qasim Suleimani, bingwa wa amani, moja ya jambo kubwa alilopambana nalo na ambalo dunia haitomsahau ni kupambana na ugaidi, ni kupambana na makundi ya kigaidi. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Haji Qasim Suleiman au Sheikh Qasim Suleiman hatosahaulika, kupambana na vikundi vya kigaidi. Na makundi haya ya kigaidi, Jabhatun Nusra, Al-Qaida, Al-Shabab, Jaishu Sahaba na mengineyo, haya yote nini malengo yake? Haya yote malengo yake makubwa, la kwanza ni kuondoa yale mafunzo halisia ya Uislamu. Hili ndiyo lengo la kwanza la makundi ya kigaidi, yale mafunzo halisi ya Uislamu halisia wa Mtume kwanza ni kuyaondoa. Katika mafunzo halisi ukijaribu kuangalia aliyoyafunza Mtume, ilikuwa ni atasamuh, ilikuwa ni kuvumiliana. Haya ni mafunzo makubwa aliyoyafunza Mtume. Makundi ya kigaidi, Al-Qaida na mengineyo, moja ya mafunzo muhimu ni kuhakikisha hakuna kuvumiliana. Nyinyi wenyewe mmeona nchi jirani ya Kenya wamesimamishwa watu kwenye gari lao, wakashushwa chini, wakaambiwa, kila mtu akaambiwa asome Suratul Fatiha. Aliyekuwa anaweza kusoma Suratul Fatiha akaachwa, aliyeshindwa kusoma Alhamdu akachinjwa. Hebu nieleze, hivi ndivyo Uislamu unavyofunza? Mtu asiyejua Suratul Fatiha hukumu yake ni kuchinjwa? Kwa hiyo magurupu haya ya magaidi, moja ya kazi yao muhimu ni kupoteza mafunzo halisi ya Uislamu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakukaa na Wakristo wa Najran, bali akawakaribisha kwenye msikiti wake, na ulipofika muda wa ibada, Sayyiduna Muhammad kwenye msikiti wake mtakatifu, katika misikiti bora duniani, aliwapa fursa Wakristo wasali ndani ya msikiti wake. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Magurupu ya kigaidi yaliyotengenezwa, moja ya malengo yao makubwa ni kuhakikisha mafunzo haya halisia ya Uislamu yanapotea. Lakini jambo jingine, kazi kubwa ya makundi haya ni kuhakikisha jambo la kuua ni kitu cha kawaida. Jambo la kuua ni kitu cha kawaida. Kutofautiana tu rai na fikra, hili linapelekea mtu kuuawa. Kutofautiana tu rai na fikra, tayari damu yako wewe ni halali. Nyinyi mmeona wazi wazi miaka kadhaa iliyopita, Muislamu anatoa kisu, anamchinja Muislamu mwenzake. Anayechinja anasema Allahu Akbar, anayechinjwa anasema Allahu Akbar. Lau si Haji Qasim Suleiman, lau si Sheikh Qasim Suleiman, mafunzo ya Uislamu duniani leo yangekuwa ni mafunzo ya kuchinjana. Wakati Uislamu jambo la damu ni jambo kubwa.
Sisi katika usulul fiqhi na katika ilmu ya fani ya fiqhi tunasoma msingi mmoja unaosema ya kwamba tudra'ul hududu fi shubuhat, yani kunapokuwa na wasiwasi katika jambo la kumwaga damu, wewe kama kadhi huruhusiwi kuhukumu kumwaga damu. Tunapata wapi leo Uislamu wa kuchinja? Haji Qasim Suleiman, ulimwengu wa watu wanaopenda amani na uhuru utamkumbuka kwa sababu amepambana na watu ambao malengo yao ni kufunza Uislamu wa kuuana. Magurupu haya ya kigaidi yaliyokuwa tayari yametawala Syria, tayari yametawala Iraki, tayari yametawala sehemu kubwa nchi tofauti ambazo hatuna muda wa kuzitaja. Moja ya funzo kubwa ilikuwa ni takfirul muslimin, kuwakufurisha Waislamu. Yoyote ambaye wanatofautiana naye kwa rai na kifikra, huyo anakufurishwa. Sikuambii Mkristo. Tumeona Wakristo wa Iraki walivyochinjwa, tumeona Wakibti wa Misri walivyopasuliwa, zilivyovunjwa nyumba zao za ibada na kuuawa. Tumeona sehemu tofauti. Laula Sheikh Qasim Suleiman wa muharabatuhu li afkari al-irhabiyya, lau si bwana mkubwa huyu na kupambana na fikra hizi, ingekuwa leo fikra hizi zinatawala dunia. Lakini mwisho, na jambo zuri la kulitambua hili, kulipokuwa kuna kitu kinachoitwa jihad Afghanistan, walitoka watu mikoa tofauti na nchi tofauti, wakenda wakapigana jihadi Afghanistan, wakenda wakauawa Afghanistan. Vikundi hivi hivi vilivyokwenda Afghanistan, mbona leo hatuvioni katika ardhi ya Gaza? Mbona leo hatuvioni Palestina? Au kule Palestina hakuna jihadi? Na ndiyo hapo utagundua ya kwamba makundi haya ambayo alipambana nayo Haji Qasim Suleiman, malengo yao hayakuwa Uislamu, malengo yao yalikuwa kuuharibu Uislamu. Kwa hivyo Sheikh Qasim Suleiman atakumbukwa duniani kwa sababu ya kupambana kwake na makundi ya kigaidi. Sisi hapa Tanzania tumeona miezi michache tu Kibiti pale, miezi michache tumeona magurupu haya, vijigurupu vidogo vya kigaidi, vipi viliitikisa Tanzania, vipi viliitikisa. Sikuambii lau asingesimama mtu kama Haji Qasim akapambana na kuondoa watu walioitwa mamlaka ya Kiislamu ya dunia, waliokuwa tayari wanatengeneza vifaru vyao, wanatengeneza silaha zao, leo tungekuwa na Kibiti ngapi? Kwa hivyo Haji Qasim au Sheikh Qasim Suleiman kwa kweli atakumbukwa mno. Lakini jambo la pili ambalo nalo ni muhimu mno kwa bwana mkubwa huyu ambaye namuita Sheikh Qasim Suleiman, ukijaribu kumfuatilia bwana huyu, wakati wake wote aliutoa kwa ajili ya Uislamu. Kazi zake zote zilikuwa ni kwa ajili ya umma. Masaha yake, mawiki yake, miezi yake yote ilikuwa ni kwa ajili ya kazi ya Uislamu. Hakufanya hata siku moja kwa ajili ya nafsi yake. Hakufanya hata siku moja kwa ajili ya familia yake. Sitaki nikueleze alikuwa akikutana na familia yake mara ngapi kwa siku ngapi. Lakini bwana mkubwa huyu muda wote alifanya kwa ajili ya Mungu, alifanya kwa ajili ya Mtume, alifanya kwa ajili ya tauhidi sufufi umma. Kama kuna mtu alipambania umoja wa Waislamu, kama kuna mtu aliitafsiri aya ya i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni na dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Kama kuna mtu aliyeifanyia kazi aya hiyo hapa duniani, Sheikh Qasim Suleiman au Haji Qasim Suleiman, basi yeye ni nambari 1 na ni mstari wa kwanza.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikutoshe ya kwamba Waislamu waliopo Iraki ni Masuni na Mashia. Kazi aliyoifanya Haji Qasim Suleimani Iraki ilikuwa ni kuunganisha makundi hayo ya Mashia na Masuni. Waislamu wengi waliopo Syria ni Ahlus Sunna wal Jamaa, na Sheikh Qasim Suleiman yeye alikuwa ni Shia, lakini amepambana kuhakikisha makundi na Waislamu wa Syria wako kitu kimoja, wapambane dhidi ya adui yao. Kwa hivyo kama kuna mtu aliyepambania umoja, tauhidu sufufi umma, kuweka watu wawe kitu kimoja, wafikie kwenye lengo moja, Haji Qasim Suleiman kwa kweli hatosahauliwa katika hii. Lakini mwisho, kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Khalifa hapa, kuna juhudi gani zilizofanywa ni Waislamu? Kuna juhudi gani zilizofanywa kuhakikisha kibla cha pili, kibla cha kwanza afwan, cha Waislamu kinabakia salama salimini? Juhudi gani zimefanyika? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Kutakasika na mawi ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka usiku mja wake kutoka Makka mpaka Palestine, mpaka Jerusalem, mpaka Masjidul Aqsa, kibla cha kwanza cha Waislamu. Na mwenyewe Abu Dharr al-Ghifari anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, ni msikiti gani wa kwanza uliojengwa hapa duniani? Mtume anamwambia ni Al-Kaaba. Msikiti wa pili anamwambia ni Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, iliyoko Jerusalem. Ni muda gani kati ya Masjidul Haram na Masjidul Aqsa? Mtume anamwambia ni 40 sana, ni miaka 40. Waislamu wamefanya juhudi gani kuhakikisha kibla chao hiki kinabaki salama salimini? Sisi hapa Tanzania alhamdulillah, wenyewe katika mila zetu na desturi zetu, ikifika kwenye siku ya Mi'raj, misikiti yetu yote kinasoma kisa cha Miraji. Na siku ya Miraji ni siku wenyewe tunafunga, tunaswaumu, ndivyo tulivyolelewa huku mwambao. Masjidul Aqsa inatajwa misikiti yote ya hapa Tanzania siku ya Isra na Mi'raj. Kuna juhudi gani za kubakisha msikiti wetu huu ambao ndiyo kibla chetu cha kwanza? Sheikh Qasim Suleiman ni mtu pekee ambaye amepambana kuhakikisha kibla cha kwanza cha Waislamu kinabakia, na ndiyo haya mnayoyaona leo, na kibla kitabakia. Na kabla ya mwisho, Haji Qasim tumesema ni qaidul qulub, Qasim Suleiman, na ndiyo maana nimemuita shekhe. Ukitaka kujua baadhi ya watu walezi wa nyoyo, walezi wa roho, muangalie Sheikh Qasim Suleiman. Uso wake, mandhari yake, kuathirika kwake na Mungu, kuathirika kwake na watu wa nyumba ya Mtume, kuna kuonyesha ni mlezi wa nyoyo. Hahitaji atufundishe darsa za akhlaq, kumwangalia peke yake ni darasa. Hubbuhu lizahra hubbu mufrid. Msome Haji Qasim, mfuatilie shekhe huyu, upendo wake anavyompenda Bibi Zahra, Anavyompenda Bibi Fatima ni upendo wa kupindukia. Fahuwa murabbi alqulub wa murshidul qulub. Lakini kuathirika kwake na Sayyidi wa Maulaya Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi kuna kuonyesha kwamba ni mlezi, kwamba ni muongozi, kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa kiroho, ni mtu wa kimungu. Lakini mwisho, ihtiramuhu shadid liwaliyi amri almuslimin wa naibi limami alhujja, upendo, nafasi aliyokuwa nayo Sheikh Qasim Suleiman ni nafasi kubwa, lakini muangalie upendo wake, muangalie utii wake, muangalie usikivu wake, unyenyekevu wake kwa naibu wa al-Imam al-Hujja al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Kwa hivyo Haji Qasim Suleiman ni murshidul qulub. Mwisho nimeandika nukta hapa, nimeiita laula Haji Qasim Suleiman madha la hasal. Lau si huyu bwana Sheikh Qasim Suleiman kupambana akahakikisha kitu kinachoitwa Al-Qaida, kitu kinachoitwa Jabhatun Nusra, kitu kinachoitwa Jaishu Sahaba, Boko Haram, Shabab, sijui mamlaka ya Kiislamu. Lau ndugu zangu si haya magurupu kumalizika, leo tungekuwa katika hali gani? Yaani lau ingekuwa Uislamu unaohukumu Syria, unaohukumu Lebanon, unaohukumu Iraki, nchi kubwa tatu, lakini unaohukumu Jordan, unaohukumu Palestine, ungekuwa ni Uislamu wa Al-Qaida, ungekuwa ni Uislamu wa Boko Haram, hivi unadhania tungekuwa na hali gani duniani? Ingekuwa Uislamu huu wa kuchinja chinja, wa kukufurisha watu, wa kufuta athari zote za Kiislamu ndio unaotawala. Na sisi hapa Tanzania ni natija, ni result, ni zao la nani? La Uislamu ulioko huko Mashariki ya Kati. Ni kwamba leo Uislamu ambao ungekuwa na vijana wetu walioko vyuo vikuu, walioko mashuleni form 5 na form 6, walioko form 4, ni Uislamu. Haiwezekani kukaa na Mkristo kwenye kiti kimoja. Ndio Uislamu ungekuwa unatawala leo. Na nataka niwaambieni, Kibiti ni zao na chemchemu ya yaliyokuwa yanaendelea Mashariki ya Kati. Na mmeona nchi jirani, baada tu ya Qasim Suleimani kuhakikisha kwamba Mashariki ya Kati magaidi wameshindwa, magaidi wameshindwa. Leo nchi jirani na matatizo, na mpaka nyinyi mmepeleka jeshi. Kwa hivyo Haji Qasim, Sheikh Qasim Suleiman, lau si yale yaliyoyafanya ya kuondoa haya magurupu, leo wangekuwa vijana wetu wa vyuo vikuu elimu yao ya Uislamu ni Uislamu huu wa kigaidi. Nakumbuka kipindi hicho cha mavuguvugu haya, nimewahi kutoa lecture kwenye shule moja kwa wanafunzi wa form 6. Nimeulizwa, naomba mnisikilize kwa makini hapa vijana. Alinyanyuka kijana wa chuo au form 6 ya astaghfirullah, kijana wa chuo akaniuliza, shekhe, inaruhusiwa kusoma, shekhe, inaruhusiwa kusoma sheria katika vyuo ambavyo sio vya Kiislamu? Kusoma sheria. Kwa nini? Mafunzo ya Al-Qaida, mafunzo ya magurupu haya, kusoma shule hizi unazoziona ni haramu, kuangalia TV ni haramu.
Na ndiyo maana waliposhinda Afghanistan, mabinti wa kike wote wakafukuzwa mashuleni, kwa sababu kipindi cha Mtume kulikuwa hakuna shule. Haitaki swala watu hiyo. Kwa hivyo nasema lau si Sheikh Qasim Suleiman kufanya aliyoyafanya, kupoteza magurupu ya kigaidi, ingekuwa leo vijana wetu wa vyuo, wangekuwa vijana wetu wa Kiislamu, mafunzo waliokuwa nayo ni mafunzo ya kuua, ni mafunzo ya kusambaratisha. Somo la imani, somo la umoja, amani na mshikamano lisingekuwa ndio linalotawala. Mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu wale waliouawa kwenye Jamhuri ya Kiislamu ile siku ya kifo na shahada ya Sheikh Qasim Suleiman, Mwenyezi Mungu roho zao aziweke mahala pema peponi. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kazi hii nzuri inayoifanya ya kuhakikisha dunia ni mahala pa umoja na mshikamano na amani, Mwenyezi Mungu awaangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Palestina Mungu wametelekezwa, United Nation hawana habari nao, Umoja wa Mataifa hawana habari nao, nchi za Kiarabu hawana habari nao, nchi za Kiislamu hawana habari nao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, usiwaache wa Palestina peke yao, waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Lakini vile vile waliyu amri almuslimin al-Imam al-Khamenei, Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako, mtu huyu aliyekuwa mkubwa na muhimu kwenye kipindi hichi tulichokuwa nacho. Lakini mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utulivu huu tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, tunakaa kwa amani, tunakaa kwa utulivu. Tumekuja tumeingia kwenye geti hapa Jamiatul Mustafa, hakuna mtu aliyesachi mabegi yetu, hakuna mtu aliyeangalia gari zetu, tuko katika amani na utulivu. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani hii na utulivu huu uendelee kuubakisha. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile amani hii na utulivu huu ni kwa sababu ya uongozi mahiri wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari. Mwenyezi Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, muangalie ya Rabbi kwa macho yako mawili ambayo hayalali, yeye na wale wote wanaomsaidia, ili Tanzania iendelee kubakia ni kisiwa cha amani, maelewano, watu kukaa pamoja, masuni na mashia hawajui kubaguana. Mwenyezi Mungu utulivu huu endelea kuubakisha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.